Kama mnataka kututoa hapa, formula ni moja tu, tuma GSU na risasi ya kutosha. Wakuje watupige risasi, wakitosheka washughulike, watuzike, muingie. Lakini pesa hatutaki pesa yenu, na sisi wakaaji wa sehemu hii tunasema lugha ni moja, hatutoki, hatutoki basi. Tukitoka hapa ni wapi? Tukitoka hapa tumesema ni wapi?
You are not coming to consult. Tunasikia sisi ma license zimeiva ya kwamba watu wamepangana, kampuni zimetoka Italy, wamepatiwa na wanajificha chini ya GDC. Wao ndio makampuni na hatujui wenyewe ni nani. Kwa hivyo sisi tumesema as a matter of summary, one, tumekataa kutoka hapa. Number two, tumekataa pesa. Number 3, tumewapatia wiki 2 mkazo hiyo license. Msipokazo tunakutana kotini. Mungu atatutetea. Hata mimi nimesema, mimi siku yangu ikifika, nimezaliwa PGH. Nikiwa siku moja nikalelewa Solai. Siku ile itafika Mungu aseme contract yangu imeisha, ni mbaya kutoka hapa kwenda wapi?
Taking these children. Already we are experiencing a lot of sicknesses. Kukinyesha mvua kidogo, wanafungulia rigogo, wanakohoa the whole afternoon. Wanakohoa. There's a man also who took me, alinipea lift. Akaniambia, Madam Barue, mke wangu ameaga. Na sikuaga kwa sababu ya ugonjwa. Aliniambia aliaga kwa sababu ya kukohoa, kukohoa, kukohoa. Alipopelekwa hospitali wakasema hakuna ugonjwa. What was that?
Alisema na nataka kusema without fear or favor, tunatoka hapa tunaenda mbinguni, hakuna pahali pengine tunaenda. Kwa hivyo tafadhali, hata wale tunasikia bununu ya kwamba kuna kampuni kutoka Italy, sijui kuna nani, wao wakuja watu face, we talk. Kama kuna mtu ako interested katika taifa hili ya Kenya kuhusu kuja kutoa hii moto hapa, akuja tukutane hapa ndio uelewe. Kwa hivyo nyinyi watu ya sehemu hii mtulie kwa amani, lakini mtu akikuja na usiensi umsalamie na usiensi.
Mi naitwa Dr. Peter Mbae, mi ni kiongozi wa hapa, nyumbani ni hapa Subukia, na mi ni kiongozi wa hapa Nakuru County. Mi niko hapa tu kusema mambo chache. Tumekuwa hapa na GDC miaka kama 10 na zaidi ya 15. Walikuja wakatuita mikutano hapa, wakatuambia vile sasa tumefika binguni. Tutaanza kuenjoy binguni tukiwa tu dunia hii. Watatufanyia mashule, mahospitali, maji. Si mnakumbuka mikutano tulikuwa nayo huko kambi ya moto? Yes. Wakasema watatuahidi mambo, hakuna hata moja tumeona. Madhara ndio mingi. Umesikia vile watu wanaumia na hii moshi ambayo inatoka hapa. So they never did any mitigation factors kuhusu hata wacha ile mambo alikuwa tufanyie, hata ile ya kusaidia hii moshi ambayo inatudhuru. Lakini sasa juzi tulikuwa hapa 3 years ago, mkutano ambaye saizi ni CEO, alikuwa siku hiyo manager wa GDC hapa Nakuru. Alikuja tukamwambia ya kwamba kuna kampuni ilikuwa inataka kuja ipatiwe leseni, wamesema wamechimba mashimo 8 ya geothermal wells ambao walipima kama hatujui. Waliingia mashamba yetu wakapima pima, tukaona picha ya kwamba tayari mashimo imeangaliwa. Ingine iko kwa nyumba ya mtu, ukitoka nje kwa choo iko hapo. Kila mahali mashimo 8 ya geothermal. Sisi hatukuwa tunajua, waliita watu 10 wakasema wamepitisha. Tukakuja mkutano hapa, tukaambia kinagaubaga ya kwamba hatutaki. That was simple. That was 5 years ago. Sasa hawakusikia, wamerudi tena. As we speak, GDC wako na license. Hiyo license hawakuipeleka through public participation. Ilifichwa chini ya maji, chini ya maji. Kwa ile website ya NEMA ikakuwa chini ya maji, haikufichika. Tukaona ya kwamba imetoka. Sasa tumerudi tena hapa. And I want to say it is so painful kupigisha hawa mama wote unaona hapa kutoka asubuhi na wazee na wa vijana, instead waende kazi, wamekuja kulia ya kwamba mashamba yao inachukuliwa cha nguvu na serikali. It is so painful. It is so sad ya kwamba we are coming here kutetea kwamba mashamba yetu inataka kuchukuliwa. So tumesema hivi, kwa sababu hawakuja kutuita hata tuwasikize, sisi ni kusikia, tumesikia leseni imetoka ya GDC na tunajua kwamba watu wamepangana na makampuni mengine wanataka kuja kutuvamia. Sisi tumesema kutoka kwa hii mkutano tutakaa chini, watu waandike kila mtu jina yake ya kwamba ulifika hapa na ID namba yako na kwamba wewe unaitwa fulani wa fulani. Kutoka hapo tutaandika minutes officially, barua tutaandika officially kwa GDC Na tukope waziri na kila mtu mpaka ofisi ya juu. Tuambie tumesikia bado mnatuandama. What is going to happen is this. Tutawapatia wiki 2. Walivoke hiyo license na waseme wameachana na mambo ya kuendelea na hiyo mambo ya mvuke. Tutawapatia. Kwa hivyo hii mkutano ni very important. Baada ya wiki 2 ndio maana tuko na wakili. Sisi tutakutana kotini. Hakuna kuongea ingine. The more we talk here ndio maana watu wanatunyanyasa. Mambo kama wewe nikuulize, kama hawakuuliza wakikuja kutafuta license, kama hawakufanya public participation, kama hawajai kutuita watuambie hata nia, si afadhali mtu atuambie tukatale kama ametuambia. Sisi tunasikia mambo ya huko juu. So sisi tutawaambia tumekataa, msiongee tena mambo ya hii, hakuna option. Wewe endeni mpeleke huko. Na mimi nimesema hivi, sisi tuko tayari, tutaenda Baringo, tutembee Turkana, tutaonyesha mahali moshi iko. Tunajua hata sisi tuko na expert. So what we are saying, after 2 weeks tutakutana kotini na GDC na KenGen na serikali yote, kwa sababu it is not right mkuje mfurishe watu 163,000 people wenye wamekuwa hapa miaka yote, na pia mnafanya mambo bila heshima. You are not coming to consult. Tunasikia sisi ma licenses zimeiva ya kwamba watu wamepangana, kampuni zimetoka Italy, wamepatiwa na wanajificha chini ya GDC. Wao ndio makampuni na hatujui wenyewe ni nani. Kwa hivyo sisi tumesema as a matter of summary, 1, tumekataa kutoka hapa. Number 2, tumekataa pesa. Number 3, tumewapatia wiki 2 mkazo hiyo license. Msipokazo tunakutana kotini. Mungu atatutetea. Hata mimi nimesema, mimi siku yangu ikifika, nimezaliwa PGH. Nikiwa siku moja nikalelewa Solai. Siku ile itafika Mungu aseme contract yangu imeisha, ni mbaya kutoka hapa kwenda wapi?
Tumekuja hapa siku hii ya leo. Kwa majina mimi naitwa Kibet Komen. Mimi nimezaliwa hapa, nimelelewa hapa. Wazazi wangu walikuwa wakulima hapa. Ukulima ambayo walikuwa wanafanya ndio imenipeleka shule mpaka nimekuwa mtu mzima. Saa hizi mimi bado naendesha hiyo ukulima, ndio ninalea nayo familia yangu. Na mimi sijui hustle lingine, najua kazi ya ukulima. Wakati unaposema unataka kunipatia pesa nikatafute shamba, naenda kutafuta shamba wapi? Na mimi sijui kulima pahali pengine. Mimi nimezaliwa hapa na ukulima yangu yote na ujuzi inajua area hii. Kwa hivyo mimi nasema ya kwanza, sitaki pesa ya mtu. Mimi nikitoka hapa ni mbinguni, sina pahali pengine. Jambo la pili, MD ama CEO wa GDC Bwana Ngugi, you are a son of this neighborhood. Unatoka tu hapa Mang'u, to be precise Kericho Lane. Wewe umekuwa kwa hapa, tumekuwa na wewe, tumefanya mkutano and you know our stand. Tulisema we cannot even entertain anything from GDC. Tumeanza na nyinyi 2009 mkiwa mnatudanganya, mtatupa maji, mtatufanyia barabara, mtajenga health center, mtatuandikia vijana wetu. Hakuna kitu umewahi kufanya. So umeona imekuwa vigumu wewe kuja kudeal na sisi. Sasa umekimbia, umejificha nyuma ya KenGen kwa sababu ati KenGen wako na experience kule Naivasha kuhamisha watu. Mimi nakwambia you are dealing with the wrong people. Sisi hatusongi, na kama serikali ingependa kutusikiza, tunaambia KenGen na GDC tunawapatia 2 weeks waje hapa ndio tuwapatie hii ripoti vizuri ya kwamba tumesema hatutoki. Na tunataka kuambia tu serikali kwa uzuri, kwa sababu sisi hatuna shida na serikali na tunaunga mambo ya maendeleo, lakini hii mambo ya geothermal area ile asilale paka wapi huko tunasikia inatoka vizuri. Mnafanya exploration, mnataka kuanza kule sehemu za Longonot na upande ile ingine kwenda Suswa, huko hakuna watu, tunaunga mkono, endeni upande ile, lakini hapa no goes on my friend. Kwa hivyo what you are saying in a nutshell, kama mnataka kututoa hapa, formula ni moja tu, tuma GSU, Na risasi ya kutosha. Wakuje watupige risasi, wakitosheka washughulike, watuzike, muingie. Lakini pesa hatutaki pesa yenu, na sisi wakaaji wa sehemu hii tunasema lugha ni moja, hatutoki, hatutoki basi. Tukitoka hapa ni wapi? Tukitoka hapa tumesema ni wapi?
Good afternoon. My name is Mrs. Barwe. I'm a Rosebella. I'm a teacher by profession, and I'm a beacon teacher. When we talk of this place, we have a lot of schools. I want to talk majorly about schools and also the populated area. We have so many schools around this place. We have about 8 or 9 schools, of which it carries over almost 1,000 children and above. Meaning, this place is densely populated. Na tukisema ya kwamba tunaondoa watu, where are we going to take these children? Tutapeleka wapi? We have a school like Marigo, just next across the farm. We have Rigogo, we have Tulwamo here, we have Sion, we have Sami Jawabu, we have Ol Rongai, secondary and both primary. We have, within this area we have so many schools. Hawa watoto wataenda wapi? Tukiondoa wazazi wao, wataenda wapi? Tutawapeleka wapi? Haya, apart from even taking these children, already we are experiencing a lot of sicknesses. Kukinyesha mvua kidogo, wanafungulia Rigogo, wanakohoa the whole afternoon. Wanakohoa. There's a man also who took me, alinipea lift. Akaniambia, Madam Barwe, mke wangu ameaga. Na si kuaga kwa sababu ya ugonjwa. Aliniambia aliaga kwa sababu ya kukohoa, kukohoa, kukohoa. Alipopelekwa hospitali wakasema hakuna ugonjwa. What was that? Si hiyo ni gases yenye wana inhale. Watoto wanakohoa. Meno inakuwa na cavities from nowhere. Children are losing a lot of teeth. Mimi nilipotoka sikuwa na cavity, but I have so many cavities in my teeth. So what are we doing to humanity? Tunawafanyia nini watu? Wanaweza kaa kunyamaza, lakini they are dying inside silently. Watoto wanakufa silently. Tutaenda wapi? Nilikuwa nafikiria juzi wakasema hata tukicompensatiwa. This place is a cosmopolitan. Tuna kila tribe in this place. Tukipewa whatever amount we are given, are we able to buy the land that is equivalent to this place? Hata tukienda saa hii tuseme tunaenda penye tunaenda, tutapata wapi shamba? Si ni kutembea barabara tu, eh? Angalia wazee, these are elderly people. Wataenda wapi? Watanunua shamba wapi? Wadevelop wakajenga nyumba kama nyumba zenye wako nazo. Wataweza kujenga tena ama watakufa? I have only 3 years to retire. Eh? Nitaweza kupata pesa ama nichukue hiyo pension nijenge nyumba? Will I? I have children in high school, I have in university, and any other parent here. Wataweza kusomesha watoto? Let's not look only into issue of money. Tusiangalie mapesa peke yake katika nchi yetu. Tazama watu wako wataenda wapi? Na kumbuka, kilio cha mtu haiangukii chini. When people cry over you, it does not fall on the empty ground. So let's not only think of money, let's think of humanity. Fikiria watoto wadogo wataenda wapi. Asante sana na Mungu awabariki as we contemplate on that. Thank you so much.
Kwa majina naitwa Honorable Sammy Seroney, the immediate former member of parliament nominated, and na mimi ni mkazi wa hapa Kalyet Farm. Message yenye nataka nipeane kwa niaba ya hawa, because tunaongea kwa niaba ya hawa na kwa niaba yetu, kwamba hapa ndio nyumbani. Naomba His Excellency the President of Republic of Kenya to listen to these people. Tafadhali weka masikio yako, Your Excellency, sikiliza malilio ya hawa watu. Hawatoki hapa, kutoka Lodwar mpaka Mozambique, along the Great Rift. Hii moto imejaa mpaka huko chini South Africa. Tafuteni nafasi ambapo hakuna watu, mchimbe moto. Lakini pahali kuna population kama hii, Ambayo investment, angalia nyumba ya Mungu ndio hii tumejenga kwa miaka karibu 18. Mnataka sasa kufanya hii nyumba, sijui mtaweka nini hapa ndani. You cannot replace the house of God with anything. Anything. It is, hata hiyo pesa mnaongea. I'm wondering, hii tamaa ya pesa ambapo mnataka kudhulumu binadamu ndio mpate utajiri ni ya nini? Mtapeleka wapi pesa? Hii yote ni vanity and we are going to leave them here on earth. Ya tatu, tafadhali GDC na KenGen, angalieni shida hii iko hapa Kaldera. Soon we are going to go to the court and I know the procedure and the regulation governing this process you are doing up. Kama hii vitu, the by products ya hiyo moto mnatoa chini na mnawachilia kwa binadamu, soon we are going to take you to court and you either follow the right procedure ya kuondoa hizo chafu kule hewani or else you will close. Humanity come first, anything else in second. Therefore, vile ndugu yangu Kibet alisema, na nataka kusema without fear or favor, tunatoka hapa tunaenda mbinguni, hakuna pahali pengine tunaenda. Kwa hivyo tafadhali, hata wale tunasikia bununu ya kwamba kuna kampuni kutoka Italy, sijui kuna nani, wao wakuja watu face, we talk. Kama kuna mtu ako interested katika taifa hili ya Kenya kuhusu kuja kutoa hii moto hapa, akuja kuja tukutane hapa ndio uelewe. Kwa hivyo nyinyi watu ya sehemu hii mtulie kwa amani, lakini mtu akikuja na usiensi umsalamie na usiensi.
Kwa majina yako, position kwa community as we proceed.
Majina yangu ni Cornelius Nyamboki. Mimi ni mwenyekiti wa Menengai West Stakeholders Forum ambao membership ndio hii tuko present hapa kwa siku ya leo katika mkutano huu. Tumekuja hapa kujadiliana mambo ambayo yanatugusa sana, mambo ambayo imekuwa na very big problem kwetu hapa, maana watu wa GDC walikuja hapa wakahitaji kuweka mambo ya stima hapa, na tukawaambia haiwezekani kwa sababu sisi hapa ni wakulima na kila kitu hapa tunafanya ni mambo ya ukulima. Kwa hivyo tukasema haiwezekani kukaa na watu wa kutengeneza GDC exploration hapa, na pia kukaa wengine wanakuja wanaitwa Social Energy, pia tukawakataza, na hawa tuliendelea mbele na mwishowe tutapata, mtajua baadaye kwamba tulienda kotini na tukawatoa katika area hii. Lakini sasa ile kitu inatukwaza zaidi ni kwamba tumepata ripoti kwamba serikali bado ina nia ya kuja kutoa moto hapa, na area hii tumesimama imara kusema hapa ni sisi tunataka kufanya kazi ya ukulima. This is a heavily agricultural area na haiwezi kuwa coexist pamoja na mambo ya mining ya geothermal hapa. Kwa hivyo tumekuja hapa kutafuta njia vile tunaweza kwenda mbele, taking legal action as necessary, na vile tunaweza kusimama imara. Na sisi wote tumejitokeza hapa kusema mambo ya kuja kutengeneza moto hapa haiwezekani na haiwezekani, na ndio maana tumekuja hapa. Resolution yetu ni kwamba kama kitu kimoja tumesema haiwezekani, haiwezekani, Na ndio msimamo wetu.
Haiwezekani.
Asante.
How many are you? Population ya members wote kwa hizo villages zote?
Area hii we are about 3,000 people.
163.
One, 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 six.
163,000. Sasa. Okay.
Haya.
Hata mwingine ataongelea. Sawa. Kwa ngapi? Jina lako as we proceed. Mgo ya population yenye iko at risk ya kuwa displaced.
So kwa majina ni Timothy Ngetich, mkazi wa Menengai West Ward, Ol Rongai Community. Ya kwanza ningependa kuhimiza kuwa population ile iko area hii ni population ya watu wakulima, Na watu wameekeza, watu wameinvest all their sweat here. Kujenga manyumba, watu pia wamezikana hapa, na si shamba ile tunaweza wachilia iende tu hivyo. We are talking of a population of around 163,000 people. 163,000 people, hiyo inaguza upande wa Kabazi Ward, area ya Marigo, Rigogo, Kirima, hadi pale Kimochochi. Upande huu wa Olrongai community inaguza hadi Olrongai ya chini, number 4, tuko na 11 villages upande huu. Hiyo imekuja all the way mpaka Amani, Mlimani, Tulwopmoi, Kaliet. So ya pili ningependa kuhimiza kuwa wakati tulikuwa na public hearing, NEMA walikuja ground na NEMA wakatueleza kuwa before wapeane ile leseni ya geothermal exploration watarudi kwa ground. Hawakurudi. Na naye wakati tulijua license imepeanwa, haikuwa displayed kwa ile NEMA website. Tulikuja tukajua kama imechelewa. Na naye hapo ndio tukaweza kupeleka Sossion Energy kotini na tukawabwaga kwa ile kesi. So saizi tumepata fununu kuwa GDC in collaboration with KenGen wako na motisha ya kukuja hapa hivi and tunajua wamepata facilitation, wamepata funding, na hiyo ndio tunasema tumekataa. Tumekataa kama community ya Olrongai, tumekataa kama community ya Kirima. Tumesema hapana. Wale wote wenye wametoka upande wa Arauka, Marigo, Rigogo, tumesema hapana kwa hiyo maneno. Na if you want to force your way into this place, we will deal with you. And we will deal with you legally. Hiyo ndio kitu ile tunasema. Vijana, wazee, wamama wote wa eneo hili mpaka watoto, kwa sababu already tunapata madhara kutoka caldera ndani, na mnataka kukuja upande wa phase 2. Upande wa phase 2 hiyo ni kumaanisha kwa mashamba zetu, na hiyo hatuwezi kukubali. Hii ni heritage yetu, hapa ni nyumbani, na hakuna mahali tunaenda, hakuna mahali mnatupeleka.
Good morning. My name is Mark Odaga. I'm an advocate of the High Court of Kenya. I'm here today with residents of Menengai area. We have provided legal support to them since sometime in 2019. We will continue to do so. Our constitution has been called a green constitution. Amongst other things, it guarantees all these residents here a right to a clean and healthy environment. That includes the right to be consulted in any decision that affects them. You've heard from the chairperson, the coordinator. There have been concerns about the level of consultation and disclosure of information about projects which directly affect them. They are peaceful people. They're highly organized. They're very conscious of their rights. We have been successful, at least in challenging one license that has been issued for lack of public consultation. We'll continue to support them and stand with them so that they safeguard their right to a clean and healthy environment. Thank you.
Thank you.
Majina yangu ni Solomon Manyarki, ni mzee and a resident of this area. Kwanza, hao watu walikuja sehemu hii zamani sana wakiwa KenGen. And as of now tunajua hata mahali wanataka kudrill and it is right next to our doors, na hiyo ndio inatukera sana. Vile kumetokea ni kwamba we buried our parents here, we buried our grandparents here, na hata kama ni kutolewa, what will they do with the corpses? Hiyo ndio shida moja ambayo tuna nini, because normally this is a family unit, mahali where you are buried to a person, hakuna namna utawacha. Kwa hivi when we talk of kutoka Kimocho, Kirima, Rigogo, this area covers about 20, 20, 20, 20, more than 20 acres, hectares.
Villages.
Mahali hii, yani hii mashamba yote ambao wanataka kudrill. So shida yetu ni kwamba we are actually not ready to leave this place. We are not ready. Kwa hivyo tutakazana, hata wakitaka kutunyanyasa hatuko tayari kuondoka.
Asante.
Thank you.
Mama, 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 comment.
Mama wa mwisho.